Karibu, hii ni Hoja Mezani na tunazungumzia hapa kuhusiana na elimu ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na TAMISEMI na Benki ya Dunia inatekeleza mradi wa miaka 5, na huu ni kuanzia mwaka 2020 2021 hadi mwaka 2025 2026 wenye lengo hasa la kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari nchini unaofahamika kwa jina la SEQUIP. Na katika mradi huu taasisi ya elimu ya watu wazima ndio yenye jukumu hasa ya kuimarisha utolewaji wa programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala kwa wasichana waliokatisha masomo yao hususan ya elimu ya sekondari kwa sababu mbalimbali. Na tuko hapa na wahusika wenyewe kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na maendeleo ya utolewaji wa elimu hii na namna ambavyo yanatekelezwa. Tuko na Michael Ng'umbi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Karibu sana.
Nakushukuru sana.
Naam, pamoja naye tunaye Amina Abubakar ambaye ni mratibu msaidizi wa mradi wa SEQUIP taasisi ya elimu ya watu wazima. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Nashukuru.
Kwanza tufahamu kwa ujumla kuhusiana na mradi huu wa SEQUIP japo kwa muktasari tukigusia. Karibu mkurugenzi.
Nakushukuru sana. Taasisi ya elimu ya watu wazima kama ulivyosema ni ilipewa jukumu la kusimamia huu mradi wa SEQUIP kwa kipande kile kinaitwa AEP, Alternative Education Pathway. SEQUIP nzima ni mradi mkubwa wa kuboresha elimu ya sekondari, kwa maana sekondari kwa mfumo rasmi, lakini pia kipengele hiki cha sekondari kwa njia mbadala. Taasisi ya elimu ya watu wazima inashughulikia hii sehemu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala, na kikubwa ni kutengeneza mazingira mazuri ambapo sekondari nje ya mfumo rasmi, hii tunaita sekondari mbadala, iwe na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo swala la msingi hapa ni kuimarisha ubora. Tumekuwa tukiendesha hizi program za elimu ya sekondari kwa njia mbadala kwa muda mrefu toka tukiwa na taasisi ya elimu kwa njia ya posta. Tumekuwa tukifanya hizo kazi. Lakini kilicho wazi ni kwamba ukilinganisha sekondari ile ya mfumo rasmi na hii nyingine, unaweza hata ukiwapanga wanafunzi kwenye matokeo ya kidato cha nne, unaweza ukakuta wale wa njia mbadala wanakuwa wako chini, kwa maana kwamba ule ubora wake hauko vizuri. Ndio maana hii program, hii mradi wa SEQUIP umekuja kuimarisha tuwe na ubora unaotakiwa. Lakini katika kufanya hivyo tutafanya mambo mengi. Tutafanya ujenzi na ukarabati wa miundombinu, tutaboresha miutasari na kuandika moduli zingine, tutaweka miongozo. Hayo yote yamefanyika. Lakini ukifanya hivyo, jukumu lingine kubwa tuliambiwa sasa tuwarudishe shuleni, tuwarejeshe shuleni wasichana kati ya miaka 13 na 21 ili waendelee na masomo baada ya kuacha. Na hii wanafunzi 3,000 kila mwaka mpaka kwa muda wa miaka 4 tutakuwa na wanafunzi 12,000. Kwa hiyo ndio lengo kubwa. Nashukuru.
Naam, asante sana mkurugenzi kwa ufafanuzi huo. Na kabla ya kuendelea zaidi, tufuatilie makala hii ya Ufunguo kuhusiana na maendeleo na fursa ambazo wasichana waliokatisha masomo awali wanavyoendelea na masomo yao.
Ni mwaka mmoja sasa tangu Joan Magage mwenye umri wa miaka 19 arejee shuleni baada ya kukatisha masomo kwa sababu ya ujauzito. Anajiandaa kwa mwaka mpya wa masomo 2023 kupitia mradi wa maboresho ya elimu ya sekondari ama SEQUIP kwa ufupi, chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Angepaswa kuwa amemaliza kidato cha nne, lakini sasa Joan ataingia hatua ya pili ya masomo ya kidato cha tatu na cha nne kwa mwaka mmoja ikiwa atafaulu mtihani wa upimaji wa kidato cha pili, yaani qualifying test, baada ya kusoma kwa mwaka mmoja kidato cha kwanza na cha pili. Changamoto ya kiuchumi kwenye familia yake anadai ndiyo chanzo cha kudondoka kwake. Alikosa usimamizi wa karibu wa familia yake hasa baada ya nyumba yao kusombwa na mafuriko.
Nikaa nahamishwa hamishwa, ni mara leo nimekaa kwa bibi sijui wa upande wa babu yangu, mara leo nimekaa sehemu fulani. Mara ya mwisho nakumbuka nilikuja nikakaaga, nilikaa Sinza.
Kwa bibi yangu wa kambo. Nikawa sina uangalizi wa wazazi, yani nikawa kama nikiwa nahitaji kitu fulani kwa wakati fulani nakuwa sipati. Nikatoroka nyumbani, nikabeba mimba. Namshukuru Mungu sikuwahi kufikiria kuchukua hatua yoyote labda ya kutoa mimba au kujiua au kufanya kitu chochote. Nilipojifungua nimekaa mwaka mmoja tu nyumbani, ndo nasikia kwamba Mheshimiwa Mama Samia ametoa fursa kwamba sisi tunaweza kurudi shule kwa awamu ya pili.
Kwa Joan hii ilikuwa kama bahati ya mtende kustawi jangwani.
Fursa hii yani nilivyotoka tu mimi nilikuwa nanyonyesha. Sikutaka kufikiria kwamba yule mtoto ni mdogo, maana alikuwa ana mwaka mmoja, yani ndo anafikiza mwaka. Nikasema yani kuliko mwanangu naye aje kuniona kwamba mimi sina elimu, atajisikia vibaya. Kampeleka kwa bibi yake kijijini. Mimi naona ndo nilikuwa wa kwanza kutafuta fomu. Acha tu Mungu huyu. Kwa kweli nilifurahi.
Kwa hiyo serikali inagharamia moduli za kusoma wanafunzi, inagharamia malipo kwa ajili ya walimu wao. Kwa hiyo mradi huu kwa upande wa taasisi ya elimu watu wazima unaendeshwa kwa wanafunzi bila malipo yoyote. Kwa hiyo hakuna ada ambayo wanafunzi watakuwa wanalipa, wala hakuna gharama za kwenda kununua vitabu, kwa sababu hivyo vitabu tayari mradi umevigharamia.
Joan akawa miongoni mwa wasichana 3333 waliosajiliwa mwaka jana kwenye vituo 131 katika mikoa 26 ya Tanzania bara. Pengine si kila msichana angeweza kupata fursa hii.
Kwanza lazima awe msichana, lakini sifa ya pili lazima awe amekatisha masomo ya elimu ya sekondari. Sio kwamba ameshindwa kuendelea na masomo alipomaliza darasa la saba. Huyu anakuwa na sifa ya mradi. Ni yule ambaye alifaulu kujiunga na elimu ya sekondari, akaanza kusoma, au wakati anaripoti akapata ujauzito, au akapata sababu yoyote iliyomfanya asiendelee, huyu anakuwa na sifa. Na umri miaka 13 hadi miaka 21. Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini ikiwemo kupata ujauzito, lakini kuugua, lakini inawezekana pia mtafaruku wa kifamilia au walezi kufariki na wazazi kufariki, ikajikuta mtoto wa kike amekosa kuendelea.
Baada ya kupata nafasi ya pili, malengo ya Joan sasa ni kwa daktari bingwa, lakini akichagua kuanzia chuo cha kati kwa maana ya afisa tabibu.
Nasikia kusomea daktari ni gharama sana. Nikitaka niende huko juu sidhani kama nitafika kwa sababu ya uwezo wa kifedha wa nyumbani kwetu. Kwa hiyo naona nikianzia kwenye level ya chini nitaweza nikajifikiza mimi mwenyewe, labda nikienda kufanya, nikiajiriwa, nitafanya kazi huku naendelea kujisomesha mwenyewe.
Kwa mwaka wa masomo 2023, malengo ya usajili wa wanafunzi waliokatisha masomo ya sekondari kama Joan kupitia mradi wa maboresho ya elimu ya sekondari ama SEQUIP ni kuwafikia wasichana 3000 ama zaidi. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.
Kati ya simulizi nyingi ambazo zipo za mabinti ambao wanarejea shuleni baada ya kukatisha elimu yao ya sekondari, na kama ambavyo ametueleza hapo, na hichi ambacho kinafanyika ni kuwasaidia kuendelea na elimu yao. Tumesikia kwa upande wa mkurugenzi Amina, mwitikio wa mabinti kurejea shuleni mnauonaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa mwitikio, mwitikio ni mkubwa sana kwa sababu taasisi tunaendelea kuhamasisha na tunaona watu wanajitokeza, wazazi wanapiga simu taasisi, kwa sababu tumetoa namba za simu katika mikoa yetu yote 26 na pia kuna namba ya mkufunzi. Kwa hiyo tunapokea simu nyingi na kuwaelekeza waende wapi wanafunzi wetu ambao wanataka kujiunga. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana. Na ukiangalia kila dakika tunapokea simu. Wazazi wanasema kuna watoto ambao ama kuna ndugu zao ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali kama tunavyojua, aidha ni ujauzito au ni changamoto kuhusiana na hali duni ya kimaisha. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa.
Sasa na mnapima vipi sasa maendeleo yao ama mafanikio yao, ama kuona sasa namna ambavyo kwamba kuna anapiga hatua ama anarudi nyuma pale ambapo anarejea kwenye masomo?
Tunajitahidi taasisi kama taasisi pamoja na vituo vyetu, kwa sababu tuna vituo 151 nchi nzima. Tunachokifanya kuwa tuna mazoezi ya mara kwa mara tunawapa wanafunzi wetu. Lakini pia tuna mtihani wetu ambao kuna mtihani ambao tunaita ni mtihani wa maarifa wa moku, mtihani wa utamilifu tunapima ambao unafanyika vituo vyote nchini. Lakini pia kuna mtihani wa maarifa ambao wa taifa wameufanya Tunategemea muda sio mrefu wanafunzi wetu matokeo yatatoka, na tunaamini kwa karibu wanafunzi wetu hao 3363 karibu wote watafanya vizuri. Japo hatutegemei kuwa ni asilimia yote 100, lakini wengine watafanya vizuri, wengine watafanya vizuri. Kwa hiyo pamoja na hivyo, ili wasirudi nyuma, lakini tunatoa elimu ya stadi za maisha. So unajua hawa wanafunzi hawa wamekutana changamoto mbalimbali, na wengine tayari washakuwa na mtizamo hasi, kwa sababu mtoto wa kike akipata mimba tayari ile jamii inayomzunguka wanamchukulia kama ni kosa. Kwa hiyo ili aweze kuendelea na masomo na ili asirudi nyuma, tunawapa ushauri na saa, wanafundishwa stadi za maisha kwenye vituo vyetu vyote 151. Kwa hiyo tunajitahidi wote
Ndio. Sawa sawa.
wanaendelea na masomo bila kuacha.
Naam. Mkurugenzi, maendeleo ya mabinti hawa unayaonaje tangu mmeanza kuwapokea na wengine wakiwa wanaendelea na mitihani hiyo ya majaribio?
Nashukuru maendeleo si mabaya, ingawa kuna changamoto za hapa na pale. Kwa maana ya mradi tumeweza kutimiza yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa maana kwamba wale wanafunzi wameandikishwa, wako kwenye vituo, vituo vina walimu, vitabu vimefika kwenye vituo, lakini pia kuna kila kituo kina msimamizi wa kituo na pia huyu mtu wa stadi za maisha ambazo zinawasaidia wao kuwaleta kwenye kuwa wanafunzi baada ya muda mrefu wa kukaa nyumbani. Kwa hivyo tunadhani kama alivyosema mwenzangu, matokeo haya ya mitihani ambayo imefanyika ya maarifa inaweza ikatupa picha nzuri zaidi ya namna ambavyo wamefanya, lakini kwa kuangalia mwendelezo na mazoezi ambayo wamekuwa wakiyafanya, kwa sababu tunafanya ufuatiliaji mara kwa mara, mambo sio mabaya, tuko vizuri tu.
Umegusia changamoto, ni zipi hizo?
Sawa, sasa changamoto zinatokana hasa na ukweli kwamba walikuwa kwenye mfumo rasmi wakaacha. Sasa sababu zile zilizowafanya waache inawezekana bado zipo. Yaani kwa mfano kama mtu alikuwa ni ana shida ya kiuchumi, bado ni yule yule, hajawa tajiri, yani maisha bado ni yale yale. Au mwingine kwa kupata ujauzito na kuanza kuwa na familia, kwa maana ya kuwa na mtoto, hiyo imeleta changamoto nyingine kubwa zaidi kuliko hata wakati ule ambao alikuwa hana mtoto. Kwa hivi kuna vitu kama hivyo. Kwa hivyo unaweza kukuta changamoto kubwa tunayokutana nayo ni kwamba mahudhurio yanakuwa sio mazuri kwa baadhi ya wanafunzi wetu. Anatamani aje, lakini sasa mtoto anaumwa, lazima muatendi kwanza, atakuja kesho, atakuja kesho kutwa. Kwa hiyo changamoto kama hizo tunazielewa na zinatokea mara kwa mara. Lakini ndio maana tunasema mfumo wetu sisi ni nyumbufu. Kiingereza wanasema flexible. Kwamba si lazima afike muda ule ambao tumepangiana na avae uniform sijui na afanye nini, tunakuwa ni flexible. Kwa ya masomo ambayo atakuwa hajakamilisha bado anaweza akapata moduli akaendelea kujifunza akiwa hayupo. Kwa hiyo tuna namna hizo za kuwatendi wanafunzi wetu.
Na naona kama una jambo la kuongezea na hapo, pengine utuambie pia kuhusiana na mazingira kuwa rafiki kiasi gani. Mfano mathalan, mkurugenzi amegusia hapa mwingine akiwa na changamoto ya kiuchumi, wakati mwingine pengine hana mtu wa kumsaidia kumwangalia mtoto wake. Kuna mazingira yote rafiki ambayo yanawawezesha kusoma wakati bado wakiwa na changamoto hizo?
Kabla sijasema mazingira rafiki, labda ningeongezea changamoto nyingine ni kwamba wazazi, mtazamo kwa wazazi, baadhi ya wazazi sio wote, bado ni hasi. Ni hasi kwa maana gani? Kuna watoto wengine tayari washarudi kwenye mradi, lakini bado wazazi hawapi ile support ya kutosha. Kwa mfano mtu ana mtoto, mzazi baada ya kufurahia kuwa serikali imemrudisha mtoto shule, Lakini anamwambia kuwa huyo sina muda kukaa naye. Kwa hiyo inabidi yule mtoto mwenyewe ahangaike, aangalie namna ya kumweka mtoto nyumbani, ya kumwacha mtoto nyumbani ili aje shuleni. Kwa hiyo mtizamo, lakini wengine bado wana ile changamoto ya kutoto kuolewa, watoto wa kike kuolewa. Kwa hiyo wengine wako kule lakini bado wanalazimishwa kuja kwa ajili ya kwenda kuolewa. Natamani watolewe kule warudi kwa ajili ya kwenda kuolewa, kwa sababu wanaona kipaumbele ni kuolewa zaidi ya elimu. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo katika kutekeleza mradi wetu. Mazingira. Mazingira ni rafiki au sio rafiki kwa ajili ya watu? Mazingira ya shule kwa upande wa ujifunzaji ni rafiki, kama mkurugenzi wangu alivyosema, ni rafiki, hatuna shaka, kwa sababu walimu wa kutosha wapo wa kufundisha masomo yote. Lakini pia kama tulivyosema, mazingira ni rafiki kuwa wale ambao wana changamoto, tuna walimu katika vituo vyetu vyote. Kuna mwalimu ambaye anatoa ushauri na sana nasibu kule, guidance na counseling, kuna mwalimu yuko pale. Kwa hiyo kila mwanafunzi ambaye ana changamoto anatakiwa muone yule mwalimu, na kila mwalimu pale anatakiwa awe anatoa ushauri na saa kabla ya kufanya nini, ya kuingia kufundisha. Lakini pia tunajaribu kuwashauri hao wanafunzi wetu waweze kuongea na wazazi wao, kwa sababu katika nchi nzima hatuwezi tukaita wazazi wote tukakaa pamoja, waweze kuongea na wazazi wao, waweze kukaa na watoto.
Sawa sawa. Mkurugenzi, hebu tunaomba utupe ufafanuzi kuhusiana na utaratibu ama vigezo ambavyo vinatumika kwa mwanafunzi ambaye aliacha masomo kutokana labda na kupata ujauzito ama changamoto za kiuchumi kama ambavyo mmetaja. Ni utaratibu gani ambao unatumika sasa kumrejesha masomoni? Tunafahamu kuna hiyo elimu ya watu wazima kama ulivyosema alternative pathways na nyingine, na wakati mwingine hizi zinakuwa hazifahamiki vizuri ama hazieleweki vizuri kwenye jamii. Hebu tupe ufafanuzi, mwanafunzi ambaye aliacha masomo anapotaka kurejea shuleni, ni utaratibu gani unatumika na ni vigezo gani ambavyo mnatumia kuwarejesha?
Nashukuru sana. Dhana nzima ya urejeshwaji shuleni iko kwenye vipengele tofauti. Kuna ile ya kurudi shule aliyokuwa amesoma, kwa maana ya readmission, anarudi pale shule alikuwa anasoma.
Ndio.
Na hii serikali imetoa utaratibu mzuri tu kwamba mtu yeyote ambaye aliacha shule na akakaa nyumbani si zaidi ya miaka 2, awe ni shule ya msingi, awe mvulana awe msichana, awe sekondari, mvulana awe msichana, anaweza bado akarudi shuleni akafanya readmission. Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili ni kuandikishwa kwa njia ya elimu mbadala. Tunasema alternative education and training. Anaweza akaenda akasoma kitu kingine, sio lazima iwe sekondari au primary. Anaweza akasoma ufundi, anaweza akasoma chochote. Ni alternative education and training. Lakini aina ya tatu ambayo tunaizungumzia kwenye mradi wa SEQUIP ni alternative education pathway. Yaani ni njia mbadala ya kusoma kile kile kitu ambacho ni rasmi. Kwa hivi vigezo ni vile vile, awe alishachaguliwa kusoma sekondari, lakini kwa sababu tofauti ya kuweza kusoma ndio anapata sifa ya kuandikishwa kwenye mradi wa SEQUIP. Lakini kigezo kingine kama alivyosema mratibu pale ni awe msichana. Mradi huu ulilenga wasichana kwa nia nzuri tu, ili kubadilisha mtazamo tu wa wasichana na changamoto ambazo wako nazo, ili uwalenge hao. Lakini kuna kigezo pia cha umri. Tungetamani wakati wanahitimu, wakati wanamaliza ile level 2 wawe na sifa ya kuingia form 5.
Level 2 kwa maana gani? Level 2 kwa maana ya
Aha, kuna level 1 form 1 na 2 na level 2 ni form 3 na 4. Kwa hiyo tunawafundisha kwa miaka miwili tu.
Ambayo Miwili. Kama ambavyo wanafanya QT.
Kwa hivyo wamesoma huu mwaka mmoja, wamemaliza ile level ya kwanza. Sasa hivi wanaingia mwaka wa pili, watasoma ile level ya pili, na kwa hivyo watafanya mtihani wa form 4. Tunatamani anapomaliza awe na sifa ya kujiunga na kidato cha 5. Ndio maana tunasema walau awe na umri usiozidi miaka 21, kwa sababu kule hatakiwi mtu ambaye ana umri mkubwa kujiunga kwenye mfumo rasmi wa kidato cha 5.
Ndio, vigezo ni hivyo tu.
Sawa sawa, sijui labda kama utaratibu umebadilika siku hizi, lakini nakumbuka nimewahi kusoma kidato cha tano na mtu ambaye kwa na umri mkubwa tu, sifahamu, lakini kama utaratibu utakuwa umebadilika. Labda sijui tutaka kuzungumzia, lakini nimesikia pia pale kwenye wakati anazungumza yule binti ambaye amenufaika na mradi sema alikuwa anazungumza kuhusu kusoma, na kwa sababu changamoto za kiuchumi zinasalia pale pale, maanake anasoma na huku anaangalia namna ambavyo anaweza akafanya shughuli ya kumuingizia kipato. Hili mnawawezesha vipi hawa mabinti kuweza kufanya hayo yote, kwamba kuna muda anasoma na kuna muda ambao anaweza akapata shughuli ya kufanya kwa ajili ya kumfanya awe imara kiuchumi?
Labda niseme ndugu mtangazaji, programu yetu tunasema ni elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Na kama mkurugenzi wetu alivyosema hapa, kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu.
Ndio.
Maana kuna form 1 na form 1 na form 2 ndio hatua ya kwanza. Form stage 2 ni form 3 na form 4, na stage 3 ni form 5 na form 6. Maana yake umesema pia kuwa ulisoma na mtu mwenye umri mkubwa. Huku tuna form 5 na form 6 ambao ni stage 3, anasoma mwaka mmoja. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kujiendeleza kusoma form 5 na form 6, mbali na kwamba kuwa kwenye serikali kuanzia miaka 25 kwenda chini hapo anaweza kwenda akachaguliwa na serikali. Lakini hata kama mtu ana umri zaidi ya hapo, anaweza akajiunga na form 5 na form 6 kupitia programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala kwenye vituo vyetu nchini. Tuna vituo vingi sana zaidi ya 700, karibu ya 800 vya serikali na ambao sio vya serikali. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kujiendeleza na uwezo wa kujiendeleza na kamaliza form 5 bila kuangalia umri. Huku ni flexible. Flexibility kule kwenye mfumo rasmi hakuna flexibility. Huku umri sio kigezo.
Kwa mnasema ni nyumbufu.
Ni nyumbufu. Maana yake hapa mwanafunzi anaweza akawa anaenda kazini, anafanya kazi kule na huku anakuja anasoma. Ndio sababu nasema inakuwaje huyu mtu anaweza akasoma huku anafanya kazi. Ni nyumbufu. Kwanza kuna moduli ambayo anapewa. Hizi moduli maana yake sio lazima kila dakika ingie darasani. Akishapewa vile vitabu anaweza akaondoka akaenda akajisomea, akafanya kazi huku anajisomea, lakini ajue kuwa kuna siku ya mitihani na atafanya mitihani.
Ndio.
Yeah.
Na hizi kazi mnawawezesha vipi kufanya, kwa maana ya kwamba labda mnawafundisha ujuzi wa kufanya vitu mbalimbali, ama kuna namna ambavyo mnawawezesha kwa namna moja ama nyingine kupata shughuli ya kuwaingizia kipato, ikiwa mmedahili wanafunzi ambao wanatoka katika hali duni ya kimaisha?
Kwa upande wa taasisi kuna programu inaitwa IPOSA. Mkurugenzi utanisaidia, lakini kuna programu ya IPP.
Ndio.
Elimu ya sekondari baada ya elimu ya msingi inaitwa nani? Inaitwa Kuna IPOSA na IPP.
IPOSA.
Huku wanafundishwa ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akasoma kwenye hizi programu zetu na huku akawa anasoma huku. Akasoma elimu ya sekondari. Kwa atapata ujuzi ambao mwisho wa siku akitoka pale anaweza akajiajiri, akaendelea na kazi nyingine huku na huku anaendelea na shule.
Sasa labda mkurugenzi anaweza akatolea ufafanuzi zaidi hapo kuhusiana na hizo. Karibu.
Nakushukuru. Kama alivyosema kuna program zile ambazo za ujuzi amezitaja, kuna IPOSA na IPPE. Lakini kimsingi SEQUIP ilikuja kuwa kama daraja ili wasichana waliokuwa wameacha masomo ya sekondari waweze kufanya vizuri na kurudi kwenye mfumo wa elimu. Kwa hiyo kipaumbele kwenye SEQUIP ni elimu ya sekondari. Ingawa haizuiliwi akajifunza na mambo mengine ya ujuzi, lakini focus kwa sasa hivi kwa hii miaka miwili asome level 1 na level 2 ili arudi kwenye mfumo rasmi, na tutapimwa. Miongoni mwa vigezo tutakavyopimwa ni watoto wangapi wamerudi form 5, yaani wamechaguliwa kurudi form 5 wale wa kike.
Matokeo ya.
Kwa hiyo msisitizo mkubwa tumekuwa tukiweka hapo walau kwa hii miaka miwili watenge muda wao wasome hatua ya kwanza na hatua ya pili waweze kupata zile sifa za kurudi kidato cha tano.
Sawa sawa.
Mradi huu wa SEQUIP ni wa mabinti na umetueleza hapo umri wake.
Lakini taasisi ya elimu ya watu wazima inashughulika na wote, vijana wa kiume na vijana wa kike. Ni programu gani ambayo kijana wa kiume anaweza akaungana nayo katika taasisi hii ya elimu ya watu wazima, pengine amepatwa na changamoto hii akiwa mathalan sekondari?
Sawa. Sasa hapa kuna program ya sekondari kwa njia mbadala na kuna mradi wa SEQUIP.
Ndio.
Hivi ni vitu viwili tofauti, ingawa ni kitu vinafanana. Programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala inachukua kila mtu, inachukua watoto wa kike na watoto wa kiume wa umri wowote, awe mdogo awe mtu mzima, wote wanachukuliwa. Lakini kwa mtu ambaye ana sifa za kugharamiwa na mradi wa SEQUIP ili aingie hapo kwenye hiyo program lazima awe na vile vigezo, awe msichana au umri huu.
Sasa unajua mwenzangu swali alilouliza maana yake ni kwamba yani sisi wanaume hatuna kamradi ketu.
Hamna programu maalum.
Hamna kamradi ketu mahususi kama ambavyo tumefanya huku. Maana yake na sisi tuna changamoto zetu
pengine za kiuchumi
hali ya maisha inakuwa ngumu, unakuta mtu anaondoka nyumbani, hali imekuwa ngumu, anaondoka Mbeya nyumbani kule anakuja, wengine ugonjwa labda muda mrefu na vitu kama hivyo.
muda mrefu,
Sawa, niseme tu kwamba
au kama kuna mpango
kwa kweli tunazungumzia tu kwamba tuna dahili wasichana.
Mama amecheka
lakini mradi wa SEQUIP kwa kweli sehemu kubwa ya mradi unaweka miundombinu. Sasa ile miundombinu, kwa mfano tukijenga madarasa yanatumika kwa kila mtu. Tukinunua, tukiandika hivyo vitabu vinatumika kwa kila mtu. Na kimsingi hata ile ada ambayo tunaitoza sio ada as such. Kwa hivi ni mchango tu, wanachangia tu kidogo, kwa maana ambao wale hawako kwenye mradi, lakini wenye mradi kule kwenye mradi kila kitu kimegharamiwa.
Sawa sawa kabisa. Haya bwana, bila shaka mambo yatakuwa mazuri huko mbeleni siku zinavyozidi kwenda, labda
na watoto wakifikiriwe. Lakini ukija kuangalia programu yetu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala, walengwa ni akina nani kwanza? Kwa sababu SEQUIP tunatekeleza programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Kipengele tu tukaamua specific kwa watoto wa kike. Kwa hiyo kuna wale waliomaliza darasa la saba lakini wakupata opportunity ya kwenda kule sekondari.
Ndio, ndio.
Wanaingia huko. Si ndio manake? Kuna wale ambao tuko huko mitaani huko ambao tumekuwa watu wazima lakini tunajuta kwa nini hatukupata elimu ya sekondari. Anaruhusiwa kuingia huko. Na kuna watoto vijana ambao wapo kwa changamoto Kwenye mradi aingie.
kwenye mradi aingie.
Maana yake sasa naamini kunategemea serikali wataliona hili, wataweza kuangalia na watoto wa kiume nao wapate elimu bure huku kwenye elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Kwa sababu waliangalia tu kwa watoto wa kike. Na kwa nini waliangalia watoto wa kike? Tunavyojua watoto wa kike wananyanyasika sana kwenye jamii. Na wengi, kwa mfano tukiwa shuleni, mtoto wa kike akipata mimba, amepewa na mtoto ana shule soma hiyo hiyo, shule hiyo hiyo. Maana yake mtoto wa kiume ataendelea, mtoto wa kike atarudi nyuma. Kwa hiyo serikali wakaangalia kwa muktadha huo kwa kipindi hiki. Lakini naamini sasa hivi nimesikia ongezeko ni kubwa sana la watoto wa kiume pia kudondoka na wako mitaani. Naamini serikali wataangalia ni vipi wataweza kuwasapoti hawa watoto wa kiume ambao wapo mitaani wanataka hii fursa.
Sawa sawa.
Kwenye elimu hii ya taasisi ya watu wazima kuna ukomo wa umri ama hakuna ukomo wa umri? Na pengine utupe mfano wa mwanafunzi ambaye mmemdahili ambaye umri wake pengine ndio ukawa mkubwa zaidi kuliko wengine.
Kwa maana sasa mfumo wote, elimu ya watu wazima kwa ujumla yani.
Kwa upande wa programu yetu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala, kule kwenye mfumo rasmi kuna vigezo, kuna kuvaa uniform, si ndio? Mtoto anatakiwa aje asubuhi mpaka jioni, mtoto anaangalia umri. Kwa mfano mtoto akifikisha miaka 6, 7 kama hajaandikishwa darasa la kwanza anapelekwa MEMKWA, kama sijakosea mkurugenzi, si ndio? Kuna kigezo fulani hivi kuwa huyu mtu afiti kwenye kuandikishwa kwenye darasa la kwanza.
Maanake kwenye rasmi anaendana na wanafunzi wengine jinsi wanavyoenda, si ndio?
Lakini huku kwetu huku ambayo ni mbadala huku, elimu kwa sekondari kwa njia mbadala, umri sio kigezo. Hata mimi hapa tu kwa vile tu nilishasoma, kama nataka na ndugu yangu ambaye ana umri kama mimi anataka kusoma elimu ya sekondari, anaingia
na huku elimu huku si hawachapwi.
Huku kumbuka, huku kuna sifa za mwanafunzi mtu mzima.
Kabisa.
Kumbuka mimi na mtoto.
Lakini mtu mwingine anaweza akaogopa kuwa mwanafunzi.
Ehe, sasa ukienda ukinifokea, ukinichapa mimi naondoka. Una jinsi ya kuwahendo hawa wanafunzi watu wazima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata ile methodology, njia za ujifunzaji na ufundishaji ni tofauti.
Ni tofauti.
Unajua umegusia hapo, nimewahi kukutana na mama mmoja kila wakati anajutia, anasema yani mimi ningesoma, sijui kwa nini sikusoma. Kumbe anaweza akanufaika na fursa kama hii, sio?
Haswa. Kwa hiyo hata ukimwona sasa hivi mwambie aje taasisi ya elimu watu wazima, fursa ipo. Na ada kule ni rahisi, sio kubwa, anaweza akajilipia.
Ndio. Sawa sawa.
Tupo nchi
Nzima.
nzima, mikoa yote 26.
Na ulisema mtu akitaka sasa kuuliza zaidi juu ya fomu na utaratibu mzima wa kujiunga, ulisema yapo mawasiliano ambayo anaweza pengine akauliza zaidi ili kwa faida ya wale pia ambao wangependa kupata fursa hiyo waweze kupata.
Sawa sawa.
Yeah, ni kweli kwa upande wa programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala kupitia mradi wa SEQUIP, kuna mratibu wa taifa wa taasisi ya elimu watu wazima ambaye anaweza kuwasiliana naye kwa namba 0766 968470. Hii ni namba ya mratibu wa taifa taasisi ya elimu watu wazima, ambaye akiwasiliana naye atatoa maelekezo jinsi ya kuwapata wakufunzi wetu mikoa yote 26.
Wa taifa.
Sawa sawa.
Asante sana mkurugenzi, wakati tunahitimisha, nini ambacho unahimiza jamii?
Nashukuru. Niongezee hapo kusema mawasiliano, pamoja na kuwasiliana na mratibu wa mradi, tunashirikiana pia na maafisa elimu ya watu wazima wa kila halmashauri, lakini pia tunashirikiana na maafisa elimu wa kata. Kwa hivi mtu yeyote kokote aliko bado anaweza kuwasiliana na ofisi ya elimu kwenye halmashauri au kwenye kata, atapata fomu na ataelekezwa vizuri namna ya kujiunga na mradi. Lakini kama alivyosema basi achangamkie hiyo fursa, na kama kuna mtu mwingine yeyote, si lazima iwe sekondari, kuna watu ambao hawakubahatika kujua kusoma na kuandika, bado kuna hizo fursa. Lakini pia kama kuna watu wanahitaji tu kujiendeleza kama walimu wa elimu ya watu wazima, taasisi ya elimu ya watu wazima ina program za diploma na shahada kwa ajili ya walimu na viongozi wa elimu ya watu wazima. Kwa hivyo tunawakaribisha sana.
Naam, asante sana mkurugenzi, na tunakushukuru pia kwa haya ambayo umetujuza. Karibuni tena wakati mwingine.
Nakushukuru sana.
Naam, shukran sana. Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi tukizungumzia maendeleo ya fursa ya wasichana waliokatiza masomo ya elimu ya sekondari kwa sababu mbalimbali kuendelea na masomo yao kwa ujumla. Bado yapo mengi hapa ndani ya Morning Trumpet, tutarejea baada ya mapumziko.